Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa yote anayotujalia katika maisha yetu, na hasa tunapofika siku ya leo ambapo watoto wetu wanapata sakramenti hiyo ya kipaimara. Kwao ni Pentekoste yao. Masomo tuliyosikia siku ya Pentekoste. Tutafakari vizuri pamoja masomo haya ya Pentekoste. Na kila mmoja wetu humu ndani akikumbuka kwamba Roho Mtakatifu anakaa kwake, na hivi kujitathmini uwepo wake ndani mwake. Tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume leo, somo la kwanza. Tunaona hawa watu walikuwa pamoja. Tusema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Baada ya Yesu kupaa mbinguni na kuwaagiza wakae mpaka Roho Mtakatifu atakapowajia, walikuwa pamoja. Hawakuwa wanapoteza muda tu, wakuwa pamoja wakiwa watu wa sala, wakisali, wakitafakari pamoja na Mama Bikira Maria akiwa nao kwenye chumba cha juu, walikuwa pamoja. Ndio hapo wakiwa katika hali ile ya utulivu, katika hali ya sala, ndipo Roho Mtakatifu alipowashukia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameshuka kwa watu hawa ambao wako pamoja kwenye hali ya sala, kwenye utulivu. Hili linatufundisha kitu kikubwa kwetu sisi. Mungu yupo kwetu katika hali gani? Tunapoangalia familia zetu, tunapoangalia kazi zetu, tunapoangalia wajibu wetu, Roho Mtakatifu yupo wapi? Anatujia? Tunaangalia hali yetu ya ulimwengu huu ambao unatukumba hata sisi wa Kristo, hata sisi waumini, wafuasi wa Kristo, inatukumba sisi kelele nyingi. Kelele hizi zinatufanya Mungu asiwe kati yetu, kwa sababu tumesongwa na mambo mengi ya dunia hii. Tunachanganyikiwa, hatuelewi tena cha kufanya, na matokeo yake tunadharau matakatifu. Ndio maana tunapigana, ndio maana tunatukanana, na ndio maana tunashambuliana, tunachafuana. Ni kwa sababu ya hayo. Hatuna muda wa utulivu, hatuna muda wa kukaa pamoja, tusali pamoja. Si tu mkusanyiko kimwili, mkusanyiko wetu wa ndani, kwamba roho zetu zote zinamtafakari Mungu, zote ziko kwake. Roho hizo ndani mwetu zimefanya umoja, na baada ya kufanya umoja, tunapokusanyika kimwili hapa, ni matokeo ya yale yaliyo ndani mwetu. Ni watu watulivu wa sala, ni wamoja, tuna nia mamoja na tunaweka malengo pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunasali pamoja. Ni kutokana na kelele hizo ndio maana tunaona mifarakano mingi, ndio maana tunaona familia zilizotelekezwa, tunaona ndoa zinazovunjika, matatizo yote haya. Tunaona kutokuwa watulivu katika malezi kwa watoto, tumeshawatelekeza watoto wetu. Tumeona katika hilo matukio mbalimbali ya ajabu yanayotujia, matokeo yake au watoto wanaua wazazi au wazazi wanaua watoto. Hawajali tena kwamba ni watoto wao.
Tunayaona hayo katika ulimwengu wetu kwa sababu ya kutokuwa watulivu, kutokuwa wamoja na tukiwa watu wa sala. Mitume walikuwa pamoja katika hali ya sala, Roho Mtakatifu akakaa nao. Tunaona Roho Mtakatifu aliposhuka nini kilichotokea? Sasa wote hawa walipewa vipawa hivyo vya Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu hapa alipo ana kipawa cha Roho Mtakatifu. Amejaliwa talanta, kipaji. Lakini namna gani tunatumia vipaji? Ni hapo sasa tatizo lipo kwetu. Mimi naweza nikawa kiongozi mzuri. Badala ya kuongoza, naongoza vizuri huko, matokeo yake majivuno, kiburi, kukosa utii. Na hivi kuwatangazia watu, nisingekuwa mimi nisingefanyika hili, nisingekuwa mimi huyu angepotea, nisingekuwa mimi hivi yote hivi. Lakini tunasahau kwamba ni kipawa cha Roho Mtakatifu tulichopewa nacho, tulichopewa ni zawadi. Kama zawadi hatuna budi kumshukuru Mungu na kukitumia kwa manufaa ya jamii ya Kikristo. Na wakati mwingine tupo mstari wa mbele kuzima talanta za wengine. Tumeona tu kwamba huyu ana kipaji hiki, huyu ni mtu wa kujitolea sana, huyu ni mtu wa kuwahi kanisani, huyu ni mtu ambaye kila mara yuko kanisani. Na ili kuzima tunaweza kusema anajipendekeza huyu, anataka wamuone huyu. Tuko mstari wa mbele kuzima talanta hizo. Sasa tunaona mitume Roho Mtakatifu alipowashukia kama ndimi za moto kwa kila mmoja wapo, wakapewa kipaji hicho, woga uliwaishia, wakamtangaza Kristo, wakamshuhudia Kristo, wakawa mabalozi wa Kristo. Ndio matokeo ya Roho Mtakatifu, kumtangaza Kristo kwamba amefufuka, kumtangaza Kristo kwamba yupo kati yetu. Kumtangaza Kristo huyu ni kuishi anavyotutaka tuishi, na kwa sababu hiyo tunaishi kama watoto wa Mungu. Kutangaza. Tunaona hapa watu wengi walikusanyika wakiwa katika hija Yerusalemu, mataifa mbalimbali. Mitume wanajitokeza bila uoga kumtangaza Kristo huyu. Na tunaambiwa katika somo hili watu wa mataifa haya walisikia walichokuwa naongea. Nini maana yake? Si swala tu kwamba naongea Kifaransa. Ninafahamu Kifaransa, nafahamu Kiitaliano, nafahamu Kijerumani, nafahamu, haisaidii. Si kwamba nina kipaji cha roho hii huyo naanza kuongea lugha mpya. Hiyo lugha ni lugha gani ambayo inaeleweka? Tukiangalia katika kanisa, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, yule mama yule sister yule alienda India, hafahamu Kihindu, hafahamu lugha yoyote, lakini alipofika pale akaanza kuishi, akianza kumshuhudia Yesu na kuwa shahidi, watu walimuelewa. Hakuongea lugha yoyote kwamba habari za asubuhi, mnaendeleaje? Kwa yale aliyokuwa anayafanya ilikuwa ni lugha tosha kwa watu wale, wakamuelewa vizuri. Mpaka leo hii ambaye sio Mhindi tunamuita Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, akawa ndio nyumbani kwake kule. Roho Mtakatifu anapowashukia wafuasi analeta neema hiyo ndani mwao, anamimina upendo. Anapomimina upendo huu, watu hawa wanaishi Upendo na lugha hiyo ngeni ya upendo kila mtu anaielewa. Na ndio maana tunakumbushwa katika somo la pili kwamba hamwezi mkasema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Yote haya tunayofanya umoja, yote haya tunayoyaona umoja huu na matendo makuu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaona katika wimbo wa katikati kitikizane, waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Roho Mtakatifu anaposhuka anaumba upya. Penye mafarakano yanaisha, penye chuki inaisha, palipokosa amani, amani inakuwepo. Upendo unatawala. Sasa upendo unapotawala ndio ushuhuda wenyewe huo. Sasa ndio anasema hawa ni Wakristo. Familia hii ni familia ya Kikristo kutokana na maisha. Maisha yao ni mahubiri, sio umahiri wa kuongea. Umahiri wa kuongea unaweza ukaongea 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 maneno mengi mno, kama debe tupu haliachi kuvuma. Maneno yale ni maneno tu, lakini hayana roho. Kwa hiyo anapokuwepo roho kuna umoja, kwa sababu kinachowaunganisha ni roho huyu, kwa sababu anamimina upendo ndani ya watu hao, na upendo huu unawavuta, wanakuwa kitu kimoja, wanafanya yote pamoja, wanashuhudia pamoja, na ndio maana wanayoishi hivi, wanahubiri na ni mashahidi, ni watu wa Mungu. Sio uwezo kusema kwamba mimi sina dhambi, mimi nimeokoka, mimi nimefanya nini, mimi naongea lugha ngeni, mimi nafanya nini, wakati wewe ni mwizi, jambazi, hujafanya chochote. Wale watu wanakuona hivyo, sawa, wanakuona, lakini unayoyafanya sio, ni maisha. Maisha yako ni mahubiri makubwa. Familia inayoishi Kikristo kwa umoja, kwa upendo na kwa malezi bora kwa watoto, hii familia ni ya Kikristo, si jina lao, ila ni maisha wanayoishi. Si kwa sababu naitwa John mimi ndio maana naitwa Mkristo, hapana, ila kwa sababu naishi Ukristo wangu, ninashuhudia na ni shahidi kwa maneno na matendo, na kwa sababu hiyo nahusiana vizuri na wenzangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusukuma tuweze kumhubiri Kristo. Na katika kumhubiri Kristo huku ni kwa matendo yetu na maneno yetu na maisha yetu kwa ujumla. Injili inatuonyesha vizuri sana kwamba kawaida mtu mwovu, mtu mwenye dhambi hana amani. Mtu mwoga hana amani. Na huyo ana masikio sana, akisikiliza tu kelele yoyote anafikiri kwamba wanamvamia. Hana amani. Na ndio maana mitume hawa baada ya Ijumaa Kuu, baada ya Yesu kukamatwa, waliemuona ni tumaini lao, waliona kwamba atawapa ukuu. Amekamatwa, ameuawa, wamejifungia hawa. Tunaambiwa katika Injili wamejifungia kwa sababu ya uoga. Wanaogopa wanani? Wayahudi. Hawana ujasiri tena. Wakina Petro walisema kwamba mimi niko tayari kufa kwa ajili yako, lakini ndio walikuwa wa kwanza kusema simjui mtu huyu. Hawa ndio wamekusanyika huku pamoja, naogopa. Wakiona mlango umegongwa, hawa Wayahudi wanakuja na sisi wanaanza kutukamata. Na ndio maana Yesu alijua hilo, hawana amani hiyo. Ndio maana salamu yake ya kwanza, amani iwe kwenu.
Na sisi wa dhambi, sisi ambao tumemkosea Mungu, sisi tunatafunwa na dhambi. Sisi unapoenda kwenye kitubio, Yesu anajua hatuna amani. Kwa hiyo ndio maana maneno ya kuondolea dhambi, huyu Yesu huyu akupe amani na kukusamehe, kwa sababu unatua mzigo wako. Ndio maana unapoondoka sasa, amani iwe kwako. Na unapokuwa na amani, amani yako ya ndani hiyo, amani hiyo itakufanya uwe mtulivu, itakufanya uweze kusali, itakufanya uweze kumtambua Kristo, itakufanya uwe tayari kufa kwa ajili yake. Na ndio maana tunaona Yesu alipowapa amani hiyo, ndio mwisho wa wakati anasema kwamba pokeeni Roho Mtakatifu. Mnaenda kazini, ninawatuma ninyi. Pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio nyenzo ya utume wenu. Huyu ndiye atakayewasaidia katika utume, ni dira yenu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Na sasa mnapoenda kufanya kazi, angalieni watu wameelemewa na dhambi. Angalieni watu wana huzuni. Angalieni watu wanavyouana. Angalieni watu wanavyoishi hovyo. Angalieni watu hawa wanaoishi kama Mungu hayupo. Na watu hawa wanaenda kukomunika na dhambi ya mauti. Watu hawa wanaishi kwa kufuata mazoea. Angalieni hawa. Pokeeni Roho Mtakatifu, atawaongoza, atawafanya mtafakari, muweze kupambanua kwamba hapa hawa watu wapo tayari kumpokea Kristo, hawa watu wako mbali na Kristo. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, kwa sababu wamejuta, wamefanya toba ya kweli. Hawa wameondolewa. Lakini sio mtu anasema naenda kuungama, wiki ijayo naenda kutenda dhambi hii, lakini kwa sasa, kwa leo hii ngoja niungame nikisubiria wiki ijayo ili nikatende dhambi tena. Hiyo sio kitubio, kwa sababu tunaangalia katika safari yetu ya kiroho, tunajua kwamba katika maisha yetu huku ndani huko tunaogopa kuangalia kwa sababu kumechafuka. Ndio maana kila mara tuko nje ya yetu kuangalia, kupekua wengine wanafanya nini. Angalia yule, oh yule, huyu amefanya hiki, oh huyu amefanya hivi, na kuzomea wengine. Ndio maana vidole vyetu mara nyingi viko hivi. Nilikuwa sehemu fulani wanakuambia kwamba index finger, index finger kila mara. Tunaogopa kuingia kwetu, kuchafu. Pale ambapo tutaamua sasa kuingia kwetu, ndipo tutakapotambua kwamba kama tunawaona watu wanatengeneza sura zao, wanaweka makeup. Namuona mwenzangu huyo mmoja kabisa alikuwa ni mweusi ti, lakini hapendi weusi wake. Akikaa kwenye kioo anaona kama shetani fulani, anajiona kama kichokoo. Sasa weusi huu siutaki, niende kwa fundi. Angalia pua langu limekwenda hivi, nataka liwe kama ya kizungu, ichongoke hivi. Anaenda kwa wataalamu, wapo wataalamu wa kuchonga pua, kuchonga sura, kubadilisha rangi na meza midonge. Ulikuwa mweusi unakuwa mweupe, lakini utaangalia mabaka mabaka, Mweusi sehemu nyingine mweupe, au wakati mwingine unatokea kama sanamu. Sasa sanamu ile cheki. Hizi sanamu ngoja niguse. Huyu kwa nini unanigusa? Ah, kumbe ni binadamu. Tunahangaika sana na miili hiyo. Niwe hivi na hivi. Ukiangalia kwenye sura hivi, sura kwenye kioo, sura yangu iko hivi. Tunatengeneza. Lakini ni ngumu sasa kwenda kusema kwamba twende Tuende sasa kuangalia roho zetu. Tatizo lipo hapo. Hatupo tayari kupokea ukweli roho zetu, ili tuweke makeup kwenye roho zetu. Nani atakuwa fundi wa kuweka makeup huko? Atazichonga hizo roho? Hayupo, ni sisi wenyewe. Na ili tuweze kufanya hivyo, tuondoe woga wa kuto kujitazama udhaifu wetu. Mungu anaongea na sisi, anaongea na sisi kila siku. Wewe hapa ni mbinafsi wewe, lakini tunafunga masikio ya kiroho. Mimi nini hakuna. Wewe mchoyo, una kiburi, si mtii. Ila akisema wewe ni mzuri kuliko wote dunia hii, unaona hapo ndio penyewe. Tunapenda kusikiliza yale ambayo tunapenda. Hatupendi kusikiliza yale yanayo tuchokonoa tuweze kutengeneza roho zetu. Na ndio maana tunaona kwamba sisi tunao wajibu wa kuangalia roho zetu na kuzitengeneza na kuangalia makovu yanayoharibu kule kwenye roho zetu ziwe mbaya. Ni sisi tunao wajibu wa kuweza kutuliza homa ya mavionjo na mihemko yetu katika maisha yetu ambayo yanafanya tusiwe na rekodi nzuri. Na ndio maana utaona kwamba tunapojuta dhambi, si tu kwamba najuta dhambi hizi, najuta vile vile mawazo mabaya, maelekeo mabaya ambayo yananifanya mimi niwe mbali na Mungu. Kwa sababu Mungu huyu anaangalia kwangu si kwa ajili ya najificha mbele ya watu. Watu hawajaniona leo nikifanya ovu, kwa hiyo mimi ni mtakatifu. Hapana. Mungu anakuona wewe na uwezo kujidanganya wewe mwenyewe na uwezo kumdanganya Mungu. Anaona kwamba udhaifu wako. Kwa sababu hiyo unapoenda kuungama, na ungama dhambi nilizotenda, na katika dhambi nilizotenda na mawazo yangu mabaya, maelekeo yangu mabaya, ili nimkumbatie Mungu. So wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Kwa sababu hiyo napoenda kwenye kitubio nijifunue, niwe wazi mbele ya Mungu wangu, nimetenda 1 2 3. Sio niseme kwamba na zile nilizozisahau zipi, nitamke, niwe wazi. Nikiona kwamba hii sitaki kutamka hapa, na zile nilizozisahau ataja moja kwa moja, nimetenda hivi, nimezini, nimefanya hivi, nimefanya hivi, ili uondolewe, kwa sababu nafanya toba ya kweli. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Wanaofanya mzaha, wale ambao wanaleta mchezo na wanachezea kitubio, wamefungiwa. Na kwa sababu hiyo ni safari hiyo tulio nayo, na ndio maana tunaangalia yote haya, toba ya kweli na yote haya. Watoto wetu hawa wamefanya mafundisho, leo hii wanathibitishwa kwamba ni kweli hawa jamaa kweli nini, wanajua imani Katoliki, na watakuwa askari hodari wa kulinda na kuitetea imani yao. Mafundisho waliyofanya si kama kasuku, wamejifunza maisha kuishi Ukristo, na katika kuishi Ukristo wao huo, ndio maana mafundisho waliojifunza yaonekane kwenye familia zao wanavyoishi na wazazi wao, yaonekane kwenye mitaa yao wanavyoishi na marafiki zao, yaonekane shuleni wanakosoma, wanavyokutana na madhehebu mbalimbali, wana utambulisho wao kama Wakatoliki. Na ndio maana wazazi tunawasihi kabisa kila wakati, msiwachanganye watoto katika imani. Leo hii umeenda kukanyaga mafuta Kesho umeonekana sijui unaruka moto. Kesho kutwa umeenda kutafuta maji si ya wapi. Tena umeenda wapi na wapi. Hayo sio. Na wakati mwingine tunawadanganya, tunawachanganya watoto. Hawa watoto ni Wakatoliki hawa. Huko mnakowapeleka sio. Ukiwauliza wengine wanasema tumepelekwa na mama, nimepelekwa na mama mkubwa, nimepelekwa na dada. Kufanya nini? Kwenye madhehebu hayo kufanya nini? Na wapo wengine waumini ambao wanasema kwamba mimi kanisa langu ni Katoliki, kule naenda maombezi, alafu ametoka kwenye misa takatifu, anafahamu maombezi gani? Anafahamu Katoliki upi? Tunadanganyika sana. Tunakuwa ni watu ambao hatuna utambulisho. Tutoe zaka, hatutoi zaka. Unataka kukanyaga mafuta, toa 100,000. Unatoa 100,000 kukanyaga mafuta. Toa sadaka, natoa shilingi 50. Kwa ajili ya kumuona mwenye upako unahitaji kuweka 50,000, unazimwaga. Tunadanganyika. Tunadanganyika sana tusipotulia na kumwangalia Roho Mtakatifu ndani mwetu. Na tunawadanganya watoto hawa, hatuwekezi imani yetu kwao. Urithi wetu kwa watoto hawa, imani yetu tulio nayo haba, tunaharibu kizazi kijacho cha Kikristo. Hawa watoto hawa wawe mashahidi, wanampokea Roho Mtakatifu. Wanapompokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atawasaidia wao katika kushinda maelekeo mabaya na vishawishi vibaya na kutenda matendo mema hata katika hali ngumu. Roho Mtakatifu atawaongoza. Roho Mtakatifu atawaongoza kwenda kumshuhudia Kristo katika sehemu yoyote wanayoishi. Si kama wengine wanaoshika Biblia unaenda sokoni, Mungu, Mungu, Mungu. Hapana, sisi hatuko hivi. Lakini waangalie katika kanisa wanaishi vizuri, wana uhusiano mzuri na viongozi wao, wanafuata mafundisho ya kanisa. Hilo hapo waliangalia.